Safi.
Last time ulikuja hapo, ulikuja kuintroduce ngoma yako ipi ile?
Fulani.
Fulani.
Mm.
Niambie Fulani imekupa impact gani kwenye muziki wako?
Imenipa impact kubwa kwanza support. Nimepata support kubwa kwa sababu ilikuwa ndo kwanza ngoma yangu ya kwanza na watu waliipokea vizuri, so watu walinisupport zaidi na zaidi na zaidi. Nimeona connection, nimepata connection tofauti kwa sababu Fulani ndo ilinifanya mimi nikameet na Jordan Hoechlin, director ambaye amefanya Playboy. So yeye ndo aliona kazi hiyo ya kwanza nilofanya akapenda, then tuka communicate naye mpaka tukafikia hatua kufanya project ya pili. Toka nimetoa Fulani sijawahi kufanya show, lakini sio kwamba show haziji. Simu za show zinakuja nyingi, request, watu wana request nyingi, lakini kikubwa mimi na management yangu huwa tunaangalia brand. Yeah. Kwa hiyo wao waliona kwamba nikitoa Fulani muda wangu uwe bado kufanya show kwanza, kwa sababu kuna vitu wao waliviona na wana plani zao na system yao na nini na nini. So sikufanya show toka nimetoa Fulani mpaka sasa hivi. So na expect labda itakapotokea then tutajua inavyotokea itakuwaje. Lakini kama akiwepo ni sawa, pia asipokuwepo pia ni sawa, kwa sababu ni mtu ambaye nimemshirikisha. Unajua huwezi kukuta baina na ratiba zake ukamlazimisha bana eti njoo kwenye show nini. So vyovyote inakuwa ni sawa tu. Hanike lipo pale pale, na kama mwanzo tulivyoanza, nilianza mimi nikatoa audio na video ya Fulani, then Daxo Chali akaamua kumintroduce nini, akatoa wimbo wake wa wimbo huu, lakini bahati mbaya hakufanya video, ila so hapo kwenye process na nini na nini ya kufanya video na nini waweze kutoa. Then msanii wa tatu ambaye ni Kela. Kela alishindwa kutoka kwa sababu kipindi sisi tuna release na nini, yeye alikuwa yuko shule, kwa anamalizia shule. So Daxo alikuwa anamsubiria amalize shule, then akishamaliza shule ndo aamue sasa kwamba sasa hivi labda mimi naamua kufanya mziki. So mtu kumwingilia anafanya shule lakini still anafanya mziki. Lakini kundi liko pale pale na zipo nyimbo za kundi ambazo tumefanya wote kwa pamoja. So muda ukifika then tuta introduce. Playboy ni wimbo ambao unamzungumzia kwanza msichana ambaye ametokea kumpenda Playboy, ila kisirisiri hataki ajue, anahofia kuchezewa. Unajua obvious mapenzi yanatokea popote, au unapoamua kumpenda mtu ni popote. Haijalishi eti ni Playboy imekuaje imekuaje. When it happens umempenda mtu umempenda. Lakini kwa sababu ni Playboy hutaki ajue, na akijua obvious atakuchezea, afu mwisho wa siku atafanya atakuacha. Na Playboy ni ngoma ambayo nilirekodi toka mwaka jana na ilikuwa itoke toka mwaka jana kabla ya idea ya Wema Sepetu kumshirikisha. Nirekodi mimi kama mimi. Then after baadaye Daxo Chali akasema, bwana Kim, hii ngoma kabla haijatoka sema mimi kuna kitu naona kimepungua. Kikiwepo itakuwa poa. Mimi nikamwambia ni kitu gani? Baadaye akaniambia nafikiria umshirikishe mtu ambaye ni maarufu lakini sio msanii wa kuimba, labda kama msanii wa kike sijui nani au msanii wa kiume na nini. Ila tunataka mtu ambaye ni maarufu anafanya kitu kingine lakini ana uwezo wa kuimba. Kwa mfano mzuri labda wewe Asteria unatangaza lakini pia una kipaji cha kuimba. So tulivyofikiria idea, mwanzo akamfikiria Elizabeth Michael, alimfikiria Lulu pamoja na Wema. Lakini akaangalia mtu ambaye inakuwa ni rahisi kumpata. Ukiangalia Wema wasanii wake wana record sana MJ Records. Kwa hiyo ni watu ambao tupo nao karibu na nini. Na tukiachana na hiyo pia Wema ile nyimbo yangu ya Fulani anaipenda sana, hata kwenye gari yake alikuwa nayo. So alivyofuatilia na nini akaona nikimweka Haitham na Wema itakuwa kitu kizuri. So Daxo akaamua kumface Wema, akaongea naye, akamtumia nyimbo na nini idea. Na idea yetu sisi kwenye Playboy, Wema ilikuwa afanye kile Playboy basi. Lakini alivyokuja studio vibes zikabadilika kabisa. Mpaka mwisho wa siku akataka ngoma yote yani aichukue yeye afanye yeye peke yake. Na ipo ambayo ameshafanya ngoma yote nzima, ipo studio. Lakini Daxo aliamua tu kuselect, bwana usifanye ngoma yote ikawa ndio hivyo. Kwa akaamua kuselect vipande, Wema akasikika kwenye intro, akasikika kwenye chorus, pia akasikika kuna harmony zake zipo kwenye verse zangu, verse ya kwanza na ya pili, akasikika na verse ya tatu baada ya verse ya pili, chorus then verse ya tatu ni Wema, then akafanya na outro mwishoni anaongea. Ukisikiliza verse ya kwanza naanza anza jemie, nilianza mimi. Kwa hiyo kile kipande amekirudia yeye verse ya tatu, lakini amefanya mistari minne tu then ikaja bridge. Kwa hiyo ameimba vizuri, ukisikiza kwa makini unasikia. Kwanza ukiangalia nyimbo zote mbili, nimefanya na tuseme na watu ambao wana support kubwa au wana fan base kubwa. Tukimzungumzia Mwana FA, tukimzungumzia Wema Sepetu, ni yani tunazungumzia vitu vingine. So nimefanya na Mwana FA imeni push kufikia sehemu fulani, support ni kubwa. Na Playboy ni kama imeongeza zaidi, kwa sababu toka nimetoa Playboy mimi niliachia video.
YouTube, siku launch kwenye sijui nini na nini sehemu yote zaidi ya YouTube. Nimetoa tu YouTube nika share link, lakini viewers wakawa ni wengi na ikawa on trend, inazidi kuongezeka namba, unakuta on trend zinakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wameisupport zaidi kwa ujio mkubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana na naona wanaendelea kusupport. Wasanii mi kiukweli kwa sasa hivi sina bifu kusema eti nina chuki na msanii fulani au vipi. Mimi naamini kwamba kila mtu ana nafasi yake na kila mtu anafanya kitu ambacho yeye anaona sasa hivi ni muda wangu mzuri wa kufanya kitu. Kwa hiyo nimeona msanii mwenzangu wa kike amefanya kitu, nimekipenda na support. Kama kuna chochote naweza nikamshauri pia naweza nikamshauri, ndio the way tunavyoishi. Kwa hiyo mimi na support wasanii wote, sio wa kike peke yao, mpaka wa kiume. Mimi nina marafiki wengi, wachache kwenye wasanii ni wachache kwa sababu unajua sio muda wote mnakuwa mnakaa hivi, lakini mtu ambaye muda mwingi nipo naye ni nini, nakuwa muda mwingi nipo naye. Kwa hao ndo watu ambao mara nyingi nakuwa nipo nao muda wote yani. Kiukweli mimi natamani nifanye karibia na wasanii wote kwa sababu studio pale na album 3. So kusema album zote 3 nitasimama mimi kama peke yangu. Na ukiangalia
Album tatu inamaanisha ni kwamba ziko recorded ama ni
recorded, ziko tayari recorded. Yaani nikikwambia sasa hivi nina kama mwaka sijaingia studio nikarekodi ngoma mpya. Nisha rekodi ngoma kibao zipo. Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kwamba wanaangalia labda wanaweza kuangalia labda hii na hii ipi kali, labda imezidi Playboy nini. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya ni kuselect tu ngoma ya kutoka ni hii na hii. Lakini nime relax kwamba kusema eti sina nifikirie ngoma ya kutoka niende studio nikarekodi. No, nisha rekodi ngoma nyingi sana, almost kama album 3.
okay.
Yeah, na vingine viporo viporo. Kwa hiyo labda nikivimalizia na zaidi itakuwa album 4 na nini. Yeah.
Alright.
Unajua kwenye industry kuna vitu vingi, kuna changamoto nyingi sana. Na unaweza ukasema kuna changamoto hii ikabadilika ikaja ikatokea nyingine, ukabadilika ikaja ikatokea nyingine. So changamoto zipo na vitu vingi vipo kwenye industry. Mimi naona kwamba sisi kama wasanii au mashabiki au watu wote wazingatie kile kitu ambacho kinahitajika. Kama ni msanii unafanya kitu kizuri, kazi nzuri, na watu watasupport kazi nzuri. Lakini kama unafanya eti kitu kibaya afu unategemea watu wa support kitu kibaya afu unalalamika oh watu hawasupport na nini. Fanya kitu kizuri watu waone, then watasupport. Kwa mimi naona vyote viko fair tu. Hapana.
Oh yeah.
Sijawahi.
Ushawahi kupigana na mtu kwa ajili ya mapenzi?
Hapana. Kwanza huwa yani wivu nao sawa, lakini sina zile hasira za haraka haraka kusema eti nimekuta kitu fulani nikapanic tukafanyaje, no. Huwa na chill, kama ni tatizo limetokea, tuna find solution nini, tuna solve basi.
Unajua kupika?
Yeah, najua kupika. Mtoto wa Kitanga tena nitachaje kujua kupika.
Ah, sasa mtu wa Kitanga afu unazingua. Unajua kupika nini sana?
Chakula chochote wewe unachoniambia nikupikie nitakupikia. Biriani, ugali, ugali wa muhogo, katlesi, nini, chochote. Inategemea na wewe unachukuliaje. Kwa sababu kama nimeweka kucha, sio kwamba eti maisha yangu muda wote nitakuwa nimeishi na kucha tu. Hapana. So unaweza ukaweka kucha kwa occasion wewe mwenyewe, labda photoshoot unataka upige picha au una kitu fulani, lakini kama uko katika mazingira tu ya kawaida hivi na nini nyumbani, hauna sababu ya kuweka kucha kwa sababu kuna kazi nyingi za kufanya kama mtoto wa kike, kupika, kufua na nini na nini. Na labda otherwise kama una kucha lakini unazitekea, unazichukulia, unazisafisha na nini, hiyo nayo sawa. Lakini unakuwa na kucha, ila most of ukiwa na makucha marefu kama hivi inakuwa sio kitu kizuri kwa muda wote. For some time kama una occasion nini fulani unaweza ukawa unaweka. Na tattoo 5. Mbili nimechora kwenye mkono hapa kwenye mwanzoni. Hii Josephine, my friend, rafiki yangu.
Josephine ni nani? Ni mtu naye.
Unajua first time nachora tattoo hizi za mkononi ndio zilikuwa tattoo zangu za kwanza. So ilikuwa kama miaka mingapi? Miwili mitatu. Miwili mitatu iliyopita nachora hizi tattoo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, yaani a friend ambaye nimekuwa naye tangu mdogo. Tumesoma wote primary nini na nini. So ikafika time, unajua ile upendo as kama marafiki tu. Bana, tu tukachore tattoo. Chore jina langu na mimi nikuchore jina lako, unajua. So kwa sababu na mimi nilikuwa naona ni sawa, ni rafiki yangu na mtu ambaye tumepitia ups and down na nini. Kwa hiyo tukaenda tukachora tattoo, mimi nikachora jina lake na yeye amechora jina langu. Yeah. Na hii huku nimeandika Haitham jina langu. Na hapa kwenye mkono kuna Chinese ambao ni maana yake ni God is with me forever. Yeah. Na kwenye paja nimechora ua tu, rose flower. Bas. Na kwenye mguu nimechora kuna tattoo mbili tofauti.
Kwa sababu unajua mtu mwingine akiangalia tattoo ya mguuni anaweza kusema baba yangu sungura na nini, lakini kuna image nimechora ya Playboy, I mean kama ile tagline, sikutaka kuweka tu kile ki icon kama Playboy, nikachora tu sungura. Yeah, lakini na chini nikaandika daddy. Nimeandika daddy kwa sababu mamangu mimi hakutaka nimchore tattoo. Unajua obvious, mtu kama hataki kitu huwezi kumlazimisha alafu akawa hatakiona hafurahi kuiona. So mimi mwanzo wakati nachora tattoo ni kama utani tu namwambia mamangu, mama nataka nikuchore hapa, akaniambia sitaki unichore hivyo vitu, so unajua wazazi. So mi babangu sikumuuliza wala kufuatilia, kwa sababu sio kusema mtu akufuatilie eti hicho ni kitu gani na nini na nini, kwa sababu sio mtu wa kukaa sana Tanzania, mtu wa kufanya fanya sana biashara zake na nini. Ya, kwa hiyo nilipenda nikaona bora nichore daddy, nikachora. Lakini hii image icon ya sungura nilipenda tu kama picha, kama mtu anavyopenda kitu kingine atapenda ba diamond ile nini icon, yeah, mtu atapenda stars au butterfly na nini. Yes.